Karibu sana tuyazungumze yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Kawaida yetu Mpenja TV tunazungumza michezo na tunadhaminiwa na KF Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Vijana Real Estate, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Na kwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka hapa nchini Lilian Mukulu. Tuyazungumze mambo mengi ya kimichezo kama vile ambavyo Mpenja TV sisi tunazungumza michezo. Lilian Mukulu, mambo vipi?
Poa, mzima.
Umepoa sana, mzima mimi.
Mimi mzima.
Siku nyingi hatujaonana Lili.
Yeah, pwago na pwaguzi.
Jamani, pwagu na pwagu tumekutana. Lili, kuna mengi sana yamepita hapa, mechi za ligi hapa ndani, lakini pia michuano ya kimataifa. Hebu tuanzie hapa, uniambie kwamba kitu gani hapa katikati kimepita ambacho ulikipenda sana kwenye soka?
Viwili. Cha kwanza ni timu yetu ya wanaume kufuzu AFCON na cha pili timu yetu ya wanawake kufuzu AFCON. Hii ni jambo kubwa sana kwa sababu timu zetu zimepambana mpaka kufika katika hatua ile, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu timu zetu zote mbili kwa upande wa wanaume na wanawake zote zinaenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa kwa ngazi ya taifa sasa katika bara letu la Afrika.
Imeleta picha gani sasa katika hii soka letu la hapa Tanzania?
Ukomavu, ukuaji pia na talent ambazo tuko nazo. Kwa mfano kwa wanaume tumeona wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuweza kupata exposure katika nchi tofauti au katika mabara tofauti, wamekuja kuongeza nguvu sana katika timu yetu. Pia tumeona upambanaji wa wachezaji wetu na pia kasi kubwa ambayo inafanya na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuweza kufikisha hii mafanikio ambayo yamefika. Pia kwa upande wa wanawake tunaona msa kwamba exposure inasaidia pia. Tumeona wachezaji wetu ambao wametoka nje, wakina Asha Masaka anapata nafasi ya kucheza UEFA Champions League na timu kama Real Madrid. Tunaona performance ya mtu kama Opa Clement mechi dhidi ya Togo anatufungia goli mbili, anambabatiza beki ambaye anatufungia goli la tatu. Kwa hiyo ile exposure ambayo ameipata na nafasi ya wachezaji wetu ambao wanacheza ndani, exposure ambayo imepata katika michuano ya Champions League ya wanawake, hii ni moja ya njia mojawapo naona kabisa ukomavu mkubwa, bila kusahau kasi kubwa ambayo inafanya na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania.
Hiyo umezungumzia kwa upande wa wanawake, umewasifia sana. Yaani tunasema umewapakulia sana minyama. Kwa upande wa wanaume, kwa kile ambacho ulikipenda sana,
Nimesema hapa AFCON pia, kwa kufuzu AFCON kwa wanaume, hii ni jambo kubwa sana. Kwa sababu tulikaa kwanza miaka 30, unakumbuka, tukaja tukafuzu, tukakosa miaka miwili. This time around tumefuzu tena, maana yake wachezaji wetu wanafanya kazi kubwa sana. Nimezungumza mwanzoni kwamba wachezaji wetu ambao wamepata nafasi ya exposure kwa upande wa wanaume wamekuja kuonyesha makubwa sana. I believe hii ni moja ya mafanikio makubwa ambayo nayaona, na naamini tutakuwa regular contenders ya michuano hii ya AFCON, sio kushiriki leo kesho tunakosa. I believe itakuwa endelevu kama njia mojawapo, na pia tuende kushindana, sio kushiriki.
nini ambacho unatamani sasa kiongezeke katika hizi timu zetu za taifa? Kwa sababu mwanzo ilikuwa hata mashabiki ama wadau wa soka kuhudhuria timu ya taifa inapokuwa inacheza ilikuwa mahudhurio yalikuwa ni madogo sana, lakini sasa hivi tunaona mwamko umeanza kuwa mkubwa.
Cha kwanza ni sisi kama mashabiki wa timu zetu za taifa tujitokeze kwa wingi katika kuwapa support. Kama shabiki unapokuwa uwanjani unaongeza pia morali kwa mchezaji wako kuendelea kupambana, kwa sababu anaona watu wengi wako nyuma wao katika yale mapambano ambao wao wanafanya. Unajua 90 minutes kwenye pitch so kazi ndogo. Yaani ukiangalia zile dakika 90 wanazocheza, it's a challenge kukimbia almost uwanja wenye mita 100, kuna kuumia, kuna tackling, kuna vitu vingi sana vinatokea uwanjani, kuna zile, yani vitu vingi sana vinatokea uwanjani. Kwa hiyo I believe tuzidi kuongezea support kama mashabiki. Tunapokuwa uwanjani tunatengenezea morali kubwa sana. Ndio maana mimi ni mmoja wa watu ambao I try my level best, hata kama ratiba imebana kuja uwanjani, kwa sababu naamini uwepo wangu unaongeza kitu, kwa sababu nitapiga makofi, nitashangilia. Yani inawezekana tukashangilia watu 20 au 30 ikatengeneza morali pia kwa wachezaji wetu kucheza. Na pia natamani maandalizi ya mapema. Tumeona imefuzu, tunataka kusema kwamba natamani tuende tukashindane, sio kushiriki. Kwa tupate maandalizi mapema tuweze kujua namna gani ambavyo squad yetu inaenda kufanya kazi. Unajua sisi hatuwezi kujilinganisha na vilabu kama nchi kama Morocco, Senegal ambao wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje. Kwa mfano, mwaka jana mimi nilifanya ka research kangu kadogo tu ka mimi mwenyewe kuangaza wachezaji wangapi wa Senegal wanacheza nje ya bara la Yani katika bara la Ulaya, nje ya bara la Afrika, bara la Asia. Nilikuta takriban wachezaji 200 plus wanacheza kule. Sio tu katika zile ligi kubwa sio katika zile ligi kubwa tu, hata katika madaraja ya chini, yani kwa mfano ligi daraja ya 3 Uingereza, ligi daraja ya 5, ile exposure ni kubwa sana kwao. Kwa hiyo sisi tupate maandalizi ya mapema, tuendelee kuscout wachezaji wetu ambao wanacheza katika mabara tofauti tofauti, sio tu katika bara la Ulaya, hata katika bara la Asia, ili kutengeneza pia kupata wachezaji wengi zaidi ambao tutawatumia katika michuano hiyo.
Sawa, tuje katika sasa michuano ya kimataifa tukiangalia ligi ya mabingwa Afrika. Simba na Yanga wanatuwakilisha. Kombe la shirikisho Afrika tunajua ilikuwa ni Azam pamoja na Singida Big Stars ambao muda mrefu sana walishayaga mashindano. Tuzitizame sasa Simba na Yanga katika michuano hii. Tukiangalia wamecheza mechi tatu tatu kila mmoja kwenye kundi lake, lakini wakipoteza mechi moja moja wako na alama 2-2 na wao ni wa mwisho kwenye makundi yao.
Si matokeo mazuri, ila bado kuna mechi tatu nyingine, bado ana maswali mengi sana ya kujiuliza. Jana usiku tumeshuhudia PSG ikiwa hana matumaini ya kwenda katika hatua 16 bora ya UEFA Champions League kulingana na matokeo ambayo ameyapata jana, anaenda katika hatua ile. Kwa hiyo kwangu ni kusema tufunike chapters zile ya zile zilizopita, yani let the bygones be the bygones, yani yaliyopita tuache yaliyopita yaende, na hivi sasa tu focus katika hizi mechi tatu ambazo zimebaki. Simba na Yanga wana mechi tatu, katika hizo mechi tatu mbili wanachezea nyumbani. You know advantage ambayo wako nao. Yes, wanaweza kusema kwamba kwa mechi mbili ama mechi moja moja wanacheza nyumbani ambazo wamepoteza, ila naamini katika mechi mbili ambazo zimebaki katika uwanja wa nyumbani wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kutafutia matokeo na pia kwa ajili ya katika mechi yao ya ugenini. Mimi I believe haya yaliyopita yasiwekwe, kwa sababu wakiendelea kuishi katika zile yaliyopita itatengeneza pia tension katika mechi hii inayofuata. Aliwahi kusema mwana philosophy mmoja kwamba let the past be a stepping stone towards your achievement, kwamba alimaanisha yale yaliyopita yawe stepping stone, yani yawe sehemu ya kuvukia katika mafanikio yako. Kwangu timu zote mbili ni timu nzuri. Young Africans wameonyesha ukomavu mkubwa sana katika ligi. Hadi hivi sasa wanaongoza, wako nafasi ya pili katika ligi kulingana na idadi ya mechi walizocheza, ila ni timu ambayo imefunga magoli mengi, ni timu ambayo haijaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo kama wanaweza kurejea kuweza kuanza upya kuangalia kwamba haya matokeo yashapita, tuanze na hii mechi ya Medeama, tutengeneze nafasi nyingi, tusitumie nafasi ambazo tunazitengeneza, tuepuke madhara katika lango letu. I believe wanaweza kufunga. Kwa mfano mechi ya mwisho Young Africans walipata goli ambalo lilikataliwa, manake waliweza kuattack. They have quality. Pacome Zouzoua ameongeza kitu katika kikosi cha Young Africans msimu huu. Max Nzengeli ameongeza kitu kwa kama watatumia zile nafasi walizotengeneza na uwanja wa mazoezi vizuri, hata hii mechi inayokuja pia ya Mtibwa akaitumia kama sehemu ya kuendeleza kile wanachokifanya katika uwanja wa mazoezi, naamini wanaweza kupata matokeo.
Hiyo umezungumza kwa upande wa Yanga Sports Club. Vipi kuhusiana na Simba Sports Club ambao pia watakwenda kukutana na Wydad?
Wanakutana na timu ambao mechi ya mwisho walipoteza dhidi yao, wapoteza goli dakika mwishoni kabisa. Ni goli ambao kwangu naamini limetokana na lack of concentration.
Hapo Lili umezungumzia kuhusiana na upande wa Yanga Sports Club. Vipi upande wa Simba Sports Club ambao na wao watakwenda kukutana tena na Wydad ambao waliwafunga kule nyumbani kwao?
Simba wanakutana na timu ambayo imetoka kumfunga katika uwanja wa ugenini na wamepoteza mechi katika dakika za mwishoni kabisa. I believe kwangu ukiniuliza nitasema ni lack of concentration katika dakika za mwishoni kabisa wa kikosi cha Simba, goli ambalo lilitokana na set pieces. Goli lilipigwa foul baada ya mabeki wa Simba wote kushindwa kuruka na mchezaji wa Wydad Casablanca akapata nafasi nzuri kuweza kuwafunga. Katika siku ambazo kocha Benchika amekuwa na Simba, kwangu mimi naanza na kumpongeza. Unajua Simba mwanzoni ni kama vile timu ambayo ilikosa ile hali ya upambanaji kiwanjani. Yes, walikuwa wanapata matokeo ila the spirit of fighting, yani ile hali kwamba mchezaji anaamini kabisa this hapa navaa jezi ya timu kama Simba, timu ambayo imeingia robo finali mara tatu kama sio mara nne mfululizo. Unaona kabisa. Kwa kwangu nampigia makofi coach, sio kwamba si amepata matokeo mazuri, hapana, amerejesha ile at least kwa asilimia chache kwamba unaona timu ambayo inapambana uwanjani.
Mimi nitaendelea kuongea nao kama nilivyosema kwa Young Africans. They should forget zile mechi tatu ambazo zimepita na kupambana kuanzia hapa. Tukumbuke kwamba the last match ambayo jana na Wydad katika uwanja huu wa Mkapa ambao wataenda kucheza nao siku ya tarehe 19 ni uwanja ambao waliweza kupatia matokeo, mechi ambayo Jean Baleke aliweza kuingia kambani. I believe Simba ina sehemu ambayo inatakiwa ifanyie marekebisho. Kwa mfano mechi ya Wydad kwangu sio kwamba angeweza kuondoka na alama moja, walikuwa wanaweza kuondoka na alama tatu. Walitengeneza nafasi takriban 4 1v1, yani kuna ile nafasi, hii nafasi ya goli, ila ile tunasema either ni tension ya mechi au ni namna gani ambavyo walikabili mechi. Kikubwa katika eneo lao la ulinzi ni kama vile wameanza kutibu matatizo ambayo yapo. Kila mmoja unaona msa wako compact, yani kwamba anapoteza mpira, ile pressing inapoanzia you can see kabisa kwamba kila mmoja anaanza ana ile hali ya kuanza kukaba, kila mmoja ana ile morali ya kuanza kutafutia mpira pale. Kwa kwangu kama ameweza kurekebisha hii tatizo ambalo lilikuwepo, mara nyingi tulikuwa tunashuhudia Simba kwamba wanapoteza mpira, instead ya kufanya pressing, asilimia kubwa wachezaji wanasimama na wanaobaki wanaanza kuwasindikiza wachezaji wa timu pinzani. Kila wameweza kufanikisha. Kama wanaweza pia kufanikisha katika nafasi ya kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, I believe wanaweza kupata matokeo dhidi ya Wydad na pia wakapata matokeo katika zile mechi mbili ambazo zimebakia. Kwa sababu gani? Hizi ni hatua za mwanzo. Kwa mfano, last season I give an example ya timu kama Al Ahly, timu ambayo ilianza vibaya sana katika hatua makundi msimu uliopita. Walicheza mechi tatu wakiwa na alama mbili kama sio moja kama Simba. Ila after that walikuwaje? Walikuja kunyanyuka na kwenda katika hatua inayofuata ya 16 bora. Kwa hiyo kama wanaweza kurekebisha yale makosa ambayo wanafanya, naamini Simba wanaweza wakamkia hapa na kufika katika hatua ya 16 bora. Though sio rahisi kwa timu zote mbili kulingana na matokeo ambayo wameyapata, ila they have to correct their mistakes ambazo zimetokea. Nimetoka kuzungumza kabisa mwanzoni, Young Africans matumizi bora ya nafasi na pia wajitahidi kujilinda katika mipira iliyokufa. Young Africans, achana na mechi ya Medeama ambayo ni goli la penalty. Ukitazama aina magoli ambayo amefungwa ni either ni mipira ya cross au dead balls. Kwa maana yake there is a problem namna gani ambavyo wanapiga wanajilinda katika mipira ya cross na dead balls. Sasa ukiangalia aina ya defenders ambao wako nao.
Sawa, Yanga wametambulisha video analysis. Hii inakwenda kuongezea nini katika kikosi chao?
Kwa hivi sasa katika mchezo wa mpira wa miguu tunasema tuko katika the modern era of football. Katika modern era of football ukiangalia kuna idadi kubwa sana ya watu ambao tunaita technical department ya timu. Kwa mfano, I'll give an example ya timu kubwa sana, timu ambayo imechukua AFL, Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni timu ya Afrika ambayo ina bench isiyopungua wa makochi pamoja na wataalam 30 na kitu. Kuna watu ambao ni wa nutrients, watu ambao wanajua mchezaji anatakiwa kula nini kwa wakati gani. Kuna watu wa mazoezi, kuna watu ambao wenyewe wanaita inside department ambao wengi hawatem kama watu wa technical bench. Hawa kazi yao ni match reading. Faida ya kuwa na match reader ni nini? Kwa nini nimeanzia mbali? Ni faida ya kuwa na match reader, maana yake una uwezo mkubwa wa kuweza kumsoma mpinzani wako. Kuna watu wamekaa darasani, wamejifunza na kujua namna gani ya kuweza kumsoma mpinzani wako, na kupitia zile nondo au kupitia zile takwimu ambazo atakuletea, it's easy kujua ni namna gani ambavyo unaweza kumface mpinzani wako. Pia kupitia zile takwimu ni pia unaweza ukajua namna gani mpinzani wako ana twist na turns, ana jinsi gani anaweza kubadilika katika mechi hii na mechi hii. Tunasema twist and turns, yani anaweza akaja katika mechi hii katika mfumo gani kupitia zile takwimu ambazo atakuletea match reader. Kuna umuhimu mkubwa sana wa match reader. Tuliona mwaka jana alikuwa naye, aliwasaidia pakubwa, though inasemekana aliondoka na coach Nabi, ila alikuwa ni mmoja wa watu ambao aliwasaidia katika mechi ya semi-final, hata mechi ya finali ya ugeni, ya round ya pili. Ukimsikiza Nabi mwenyewe anakuambia kabisa kwamba mechi ya USM Alger second round ni zile points pamoja na kazi kubwa ambayo inafanywa na coach ndio kitu ambacho kinaongeza. Kwa kwangu hii ni moja ya sehemu ambayo tunasema the modernization of football. Na modernization of football inakuja na vitu vingi sana. Nimesema benchi ya ufundi linakuwa na watu wengi sana. Nikatolea mfano wa Al Ahly. Kwa mfano hata wa Mohamed, I can also give an example Al Ahly. Al Ahly apart from being na kuwa na technical department, pia ina watu ambao kazi yao ni kusoma mchezo. Pia match reader hasomi tu timu pinzani, Anaweza akaitazama mechi yenu pia katika kipindi cha kwanza, akajua ni namna gani ambavyo wewe unatakiwa kufanya katika kipindi cha pili uweze kupata matokeo. Ni mtu ambaye kazi yake ni kutazama dakika 90 na kujua namna gani ya kuweza kutafuta solution katika tatizo lote ambalo linatokea.
Katika hii michezo ambayo utakwenda kucheza Yanga pamoja na Simba ambao wanatuwakilisha kwa hapa Tanzania, unawapa nafasi kiasi gani kwenda kufanya vizuri, lakini pia katika hii michuano ya kimataifa?
Mimi ukiniambia niwape nafasi, it will be difficult sana kwa sababu ya matokeo ambayo yamefuata nyuma. Ila kama wanaweza kuanzia hapo alipoishia, mimi naamini timu zote mbili zinaweza kufika katika hatua 16 bora. Inaanzia na nini? Determination. Inaanzia na nini? Kujituma. Inaanzia na nini? Matokeo dakika 90 uwanjani. I believe kama wachezaji wataibeba mechi mkononi, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Barcelona alipoteza goli 4 dhidi ya PSG Ufaransa, akaja kushinda goli 6-1 Spain. Nini kinashindikana katika mchezo wa mpira wa miguu? Mchezo wa mpira wa miguu ni 90 minutes. Barca alishinda goli 3-0 nyumbani kwake. Liverpool alikuja kufanya nini? Wakashinda mechi zote goli 4. Kwa hiyo I believe football ni jambo ambalo lipo. Kama wanaweza kuikabili mechi vizuri, nini ishindikane chini ya jua?
Sawa Lili, lakini ukiona mwenendo wa ligi yetu unaionaje mpaka sasa hivi?
Ni ligi yenye ushindani. Unajua hata ambaye yuko katika nafasi ya mwisho anaweza akapanda. Hata Mtibwa anaweza akapanda. Akishinda mechi mbili mfululizo anatoka pale alipo. It's a competitive league. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwanza mdhamini ambaye ameweka, mdhamini ambaye yuko katika, wameweka fedha zao, wameweka fedha nyingi sana. Mdhamini ambaye anarusha hizi mechi ya live Azam TV, NBC, wameweka fedha nyingi sana. Kwa sababu hiyo hadi hivi sasa kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya mwisho kuna pesa ambayo ipo. Kwa hiyo kuna kitita kinagombaniwa. It's not gonna be easy. Ndio maana ukiangalia unatazama timu kama Tabora United unasikia wamechukua goalkeeper ambaye anahitajika na timu fulani. Maana yake kuna competition kubwa sana. Kwa kwangu ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana. Yes, kuna timu ambazo zimeruhusu goli nyingi, mfano Simba dhidi ya Young Africans, mechi ya Azam dhidi ya KMC, mechi ya Azam dhidi ya Mtibwa. Yes, kuruhusu goli nyingi katika ligi kupo, ila I believe in competitive. Manake nini? Unaona kabisa kwamba hii mechi ambayo mtu kataka kuruhusu goli nyingi, the next match you can see jinsi gani anavyopambana. Kwa kwangu bado ni ligi ambayo ni ngumu sana, inahitaji umakini wa hali ya juu, inahitaji kujua kabisa kwamba hapa nimekosea, siwezi kufanya kosa nyingine. Wakwambia one mistake ni ushindi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo I believe kuna vitu vingi sana vya kufanya katika ligi, na ligi ni marathon. Inawezekana ukaanza vyema ukamaliza vibaya. Kikubwa ni namna gani ambavyo wataitumia dirisha la usajili katika kurekebisha sehemu kubwa sana. Kwangu kuna timu ambazo ningepata nafasi ya kuwashauri, kwa mfano Mtibwa, naamini they need, wanahitaji pia wachezaji wa kimataifa zaidi, yani wachezaji ambao wana uraia tofauti na Tanzania.
Ungewashauri nini?
Unajua mimi kuna kauli yangu moja naitumia, watu wanasema ni kauli ngumu, ila nasemaga hata ukipika mboga na nazi, kuweka kila aina viungo, bila chumvi hujapika mboga. Kuna wakati mwingine wachezaji wa kigeni sio tu wanaenda kukupa kitu katika dakika 90 ya uwanjani, ila uwepo wao pia ni moja ya chachu kubwa sana ya timu kucompete. Kwa sababu gani? Unapokuwa na raia ambaye ametoka nchi tofauti na Tanzania, there is something wanaongeza katika kikosi kwamba mtu anaamini kwamba huyu bwana huyu ni pro. Yaani kuna hali ile napokaa na huyu pro, kuna kitu kitaongezeka kwangu, naweza nikafanya zaidi. Kwa hiyo naamini lazima katika usajili ambao tutafanya Mtibwa. Yes, I believe hawa ni watu ambao wamekuwa ni waamini mkubwa sana katika wachezaji wetu wa kizawa, ila ili uweze kupata jambo zuri lazima kidogo mapishi yachanganye changanye. Na maana nikasema unaweza ukapika mboga bila chumvi, ni sasa hujafanya kazi yoyote.
Sawa, mpaka sasa hivi tunapokwenda kushuhudia dirisha dogo la usajili likienda kufunguliwa, kwa dirisha kubwa Lili, mpaka muda huu upi ni usajili wako bora?
Mimi niliandika na baada ya mechi ya kwanza tu na mtazamo uwanjani, I wrote ni Max Nzengeli. Though Pacome pia ana kunishawishi fulani hivi kwa ile performance yake, ila I chose Max Nzengeli kwa sababu nilimjua takia katika ligi ya DRC Congo. Yeye anifahamu, ila mimi namfahamu kwa sababu he's a good player. Na kitu ambacho kilinifurahisha kwake ni namna gani ambavyo he's good katika kutengeneza nafasi na namna gani ambaye ni mzuri katika kufunga. Pia ni mchezaji ambaye anafanya tracking. Mimi napenda mchezaji ambaye anaweza, timu inapoteza mpira niko quick sana kurudi katika kusaidia timu katika kudefend, na hicho ni kitu ambacho Max amekionyesha katika kiwango kikubwa sana. Mwaka jana nilienda na Bruno Mwaka huu mimi niko katika gari la Max Nzengeli.
Sawa, kwa kuzitizama hizo timu kubwa, kwa mfano hizi nne, Simba, Yanga, Azam, Singida, unaona wapi wanapaswa kidogo kufukia fukia?
Nikianza na Singida, bado mimi si muumini wa safu yao washambuliaji. Yes, Habibu Kyomba ameweza kama vile ameanza ku regain kupata ile ubora wao, ila bado kuna kitu anatakiwa ndio kuongeza katika safu yao washambuliaji. Singida wamesajili wachezaji wengi sana, wachezaji wazuri ambao unaona hawa ni wachezaji ambao ukiingia katika record zao wana record kubwa sana. Morris Chuku na wenzie, ukitazama record, hawa ni wachezaji wazuri sana. Kwa kwangu Singida bado wanahitaji mshambuliaji mmoja. Singida pia wanahitaji beki wa kati. Still ile defense line ya Singida inakosa mtu ambaye unaweza ukasema mtu ambaye BM Carlos ni mchezaji mzuri, ila bado ni mtu ambaye kwangu I term him as a sweeper.
Kina BMK na
Yaani mtu aweze kufanya kazi yake chafu, yeye amalizie katika kusafisha. Yes, walikuwa na mtu kama Onyango, hivi sasa unaona hajakuwa katika mechi nyingi, anasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo bado naamini Singida wanahitaji beki wa kati. Yes, Tangalo ni mchezaji alionyesha mechi kubwa sana dhidi ya Simba katika mechi ya kwanza ngao ya jamii, ila bado inawezekana hajarejea katika fitness yake kulingana na majeraha. Na nikienda kwa upande wa Azam, still mimi naamini wana squad nzuri. Yes, walianza ligi vibaya, ila kwa hadi hivi sasa katika eneo kila sehemu I believe wako complete. Kwangu Azam kama tuongeza watu kwa ajili ya kujazia nyama, ila kwenye upande wa complete siamini kama kuna sehemu ambayo wanatakiwa kuongeza. Upande wa Simba bado naamini wanahitaji kiungo mmoja mkabaji. Tangu ameondoka Tadeo Lwanga hawajapata defensive midfielder. Wengi ambao wanawatumia ni box to box. Wengi ambao wanawatumia ni holding midfielders. Kuna tofauti kubwa sana ukimtumia box to box na holding kama kiungo mkabaji. Unajua kazi kubwa sana kiungo mkabaji ni kuprotect defense line yake, na kazi kubwa sana box to box midfielder, yeye kazi yake sasa ni kuzunguka uwanja mzima katika eneo la kiungo, kwamba yeye anapatikana kokote unapomhitaji. Ni mtu ambaye anatakiwa awepo katika timu inaposhambulia na pia anapowepo katika timu inapokaba. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye at least anaweza kailinda safu yake ya ulinzi kwa asilimia kubwa sana. Simba amekuwa wakipitika sana, na hiyo inawapa kazi ngumu sana mabeki wa Simba. Inawezekana wakafanya kazi kubwa ila wakaja kufunga goli la kitoto ambalo watu wakalaumu, bila kusahau kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo wameifanya nyuma. Pia mimi bado naamini katika kuhitaji mbadala wa Clatous Chota Chama pamoja na Saido. Yes, hawa ni wachezaji bora. I declare hawa ni wachezaji bora. Chama ameandika historia kubwa sana hapa katika nchi yetu. Saido amefanya makubwa sana katika historia ya soka, si tu ndani ya bara Afrika, hata katika mabara mengine, ila Chama na mfalme wake. The moments ambazo ikifika, football ni mchezo ambao mimi yoga nasemaga ni mchezo wa kikatili sana. Ni ngumu sana kumuona mchezaji ana miaka 40 anacheza mpira. Yeye fanikiwa ni Ibrahimovic peke yake. Na kwa sababu ya aina mazoezi ambayo anafanya. The moment unatamani, mchezaji anatamani kufanya zaidi ila mwili unakataa. Yaani akili inataka, mwili hautaki. Chama has done a lot, ametumika vya kutosha. They need someone ambaye ana quality aina ya Chama wakati anakuja kwa ajili ya kuongeza kitu katika timu yao, mtu ambaye ataisaidia ku drive team. Kama nilivyosema mwanzo, I respect alichokifanya Chama, ila the moment unahitaji mbadala mapema ili kwa ajili hata pale Chama atakaposema this time around mpira naweka pembeni, uwepate mtu ambaye anaweza kuvivaa viatu vyake. Pia naamini kabisa kwamba Simba hapo nahisi wamekamilika. Young Africans sehemu ya kwanza bado naona Mikonko nitamtetea, hajapata muda mwingi wa kucheza na muda ambao ameupata. Siamini kama Young Africans nafasi ambazo wanatengeneza ni nafasi kwa ajili ya washambuliaji. Yes, I believe Clement Mzize amefanya kazi kubwa, Msonda amefanya kazi kubwa. Kwa kwangu katika eneo la attacking, ukiniambia Yanga anahitaji striker, I can agree and disagree at the same time, kwa sababu siamini katika dakika ambazo Konkon amepewa. Bado naamini kwamba angeweza kumpa dakika nyingi, maybe kuna kitu ambacho angekionyesha, ila kwa competition za kimataifa, yes, unahitaji mtu ambaye at least anaweza katika nafasi tatu, moja anaweza akaitumia katika kuweka kambani. Ila angalizo pia, hivi sasa unaposajili wachezaji watumie scouting department zao. Kuna kuuziwa boxi ambao unahisi ndani lina simu, kumbe lina kipande cha sabuni.
tuweke nukta hapo. Lilian, nakushukuru sana.
Na nimefurahi sana leo kuketi hapa na wewe kuzungumza michezo.
Pwagu na pwaguzi.
Pwagu na pwaguzi. Tukutana na Lilian huwa tunaongea vitu vingi hapa, tukisema tuanze kuhojiana tutahojiana mpaka kesho, kesho kutwa huko, siku zitakuwa zinaisha na umbea utaingia hapa hapa.
Hatutamaliza. Tapiga na umbea.
Jina langu ni Jenny Kishai. Tumezungumza mambo mengi ya kimichezo kama vile ambavyo sisi Mpenja TV tunazungumza michezo. Tukikutana na mtu wa michezo basi tunaketi tunazungumza mengi. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na aliye nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.